Na mpira kwingine wanajiangusha, alafu tumeona toka mchana wamemwaga vitu, yani kila dakika wanamwaga vitu golini kwao. Naamini kweli uchawi upo, nilikuwa sijui kama uchawi upo, ila uchawi upo, ila Azam walichokifanya sio fair.
Napigwa pira. Wewe ushai kumuona Yao Kouassi? Leo hajaonekana, wameturoga. Ila wana Yanga, msikilizeni Baba Rabi, tunarudia tena. Ubingwa tunauchukua. Yanga tunachukua ubingwa, tuchukui?
Tunachukua.
Hili ni tobo tu kawaida, ni sawa.
Na waache kuikamia Yanga tu.
Hii tunachukua ubingwa, watu wote twende GSM, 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 GSM.
GSM, GSM, GSM.
Asante sana, hatufungwi tena na wapia. Hii ndo ya mwanzo, ndo ya mwisho. Ila Feitoto kazi unayo.
Warembo Azam.
Tupo.
Mbona ingia mnakimbia?
Hatuogopi wala mengi. Simuona utu.
Hamkutegemea kushinda?
Ah, kushinda mapema. Mimi nimekuja na ushindi.
Ushindi ushindi tu.
Mimi nataka nimetoka nyumbani nimekuja na ushindi.
Wanalalamika marefa amewabeba.
Awe!
Asante, asante sana. Tunajipongeza pia.
Kwa nini?
Timu imefanya vizuri. Haya ni matokeo tu. Jomba, hii timu imefanya vizuri. Yanga ni fire kabisa. Yanga ni nyoko.
Yanga ni bingwa kaka, usimalize maneno mengi.
Yanga ni bingwa.
Yanga ni bingwa.
Yeah. Tumecheza kibingwa.
Eh?
Tumecheza kibingwa. Tumepoteza tu, ni sehemu ya mchezo, lakini Yanga bingwa.
Mpaka dakika hii mmepoteza mchezo mmoja.
Yeah.
Ligi bado.
Ni kweli.
Mnajiona wapi mwisho wa msimu?
Pale tulipokuwa juu ndo pale pale ndo tunapojikuta.
Ikitokea mnapata ushindani kama huko kwa timu nyingine,
Wa kupewa kadi nyekundu ambazo ni za utata.
mbona kama ni halali?
Halali iko wapi? Wakati Boka ndo alikuwa yuko mbele pale.
Kwenye mrejesho wa picha za kwenye Azam TV ilikuwa inaonekana kabisa ilikuwa ni beki wa mwisho.
Ya, kama ni wa mwisho nadhani mimi niliangalia vibaya, hata goli lilikuwa ni offside. Vipi au marejeo umeangalia?
Goli ni offside.
Yeah, of course. Marejeo umeangalia?
Hasira.
Hamna, sio hasira bro. Sio hasira. Goli ni offside. Goli ni offside, sio hasira. Ila nikwambie Yanga tuna timu nzuri. Tunashukuru tumepata upinzani mzuri, tumepata opponent ambaye kidogo leo ametufurahisha, ametuonyesha kwamba tusijisahau, tunashukuru. Na niwapongeze pia marefa, amefanya kazi yao vizuri, ingawa
Usitumie muda. Washachukua hela yao marefari, kado kashachukua hela yao bwana. Wewe unasumbua nao nini bwana?
hilo hatuwezi kuliongelea.
Sisi mashabiki wa Yanga hatulaumu marefa kama wale ndugu zetu.
Kama ni kufaidika na matokeo wamefaidika wao, kama wamefaidika na maamuzi wamefaidika wao.
Hatulaumu marefa, hatusemi marefa nini, sisi tunajua.
Sisi tunachojua mpira tumecheza.
Basi tumecheza tumefunga basi, na leo tufunga ni mdomo zetu.
Yeah. Na tumlaumu mchezaji wetu, tunampongeza kwa alichokifanya.